Korea Kaskazini imeanza kutuma wanajeshi kuungana na Urusi katika vita vya Ukraine, kwa mujibu wa shirika la ujasusi la Korea Kusini, likitoa tahadhari juu ya tishio kubwa la usalama katika eneo hilo. Madai hayo yanajiri siku moja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema kuwa aliamini wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wangeweza kushiriki katika vita kulingana na taarifa za kijasusi. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alifanya mkutano wa usalama Ijumaa akisisitiza hitaji la majibu ya kimataifa. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kujibu kwa kutumia njia zote zinazopatikana, alisema Yoon. Katika mkutano huo uliowashirikisha maafisa wakuu kutoka Ofisi ya Usalama ya Taifa, Wizara ya Ulinzi ya Taifa na Huduma ya Ujasusi ya Taifa NIS ya Korea Kusini, iliamuliwa kuto kupuuza hali hiyo na kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kujibu ipasavyo. NIS iliripoti kuwa wanajeshi 1500 wa Korea Kaskazini tayari wamewasili Urusi, huku vyanzo vya siri vikiviambia vyombo vya habari vya Korea Kusini kuwa idadi ya mwisho inaweza kufikia 12,000. Hatua hii inajiri wakati ushahidi unaoongezeka kuwa Korea Kaskazini imekuwa ikisambaza silaha kwa Urusi, kama ilivyoonyeshwa na upatikanaji wa kombora la Korea Kaskazini katika eneo la Poltava, Ukraine. Korea Kaskazini na Urusi zimeimarisha uhusiano wao katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alimpongeza rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, akimuita rafiki wa karibu zaidi, akionyesha mshikamano unaozidi kukua kati ya nchi hizo mbili. Madai ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini inafuatia ripoti ya kijasusi ya Ukraine ambayo ilidai kuwa Urusi inaandaa kikosi cha wanajeshi wa Korea Kaskazini. Mkuu wa ujasusi wa Ukraine, Luteni Jenerali Kirilo Budanov, alisema kuwa karibu wanajeshi 11,000 wa mguu wa Korea Kaskazini wanapata mafunzo mashariki mwa Urusi kwa ajili ya vita vya Ukraine. Budanov aliongeza kuwa kundi la kwanza la wanajeshi 2600 linatarajiwa kuwekwa katika eneo la magharibi la Kursk la Urusi, ambapo Ukraine imeshikilia sehemu kadhaa baada ya uvamizi wao wa Agosti. Aidha, NIS ilisema kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapata mafunzo katika vituo vya kijeshi vya Urusi vilivyopo huko Vladivostok, Ussuriysk, Khabarovsk na Blagoveshchensk. Shirika hilo pia lilitoa picha za angani za maeneo haya zikionyesha mamia ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiwa wamekusanyika. Picha zingine kutoka bandari ya Chongjin ya Korea Kaskazini inaonyesha meli ya Urusi ikibeba wanajeshi wa Korea Kaskazini. Tangu Agosti, Korea Kaskazini inadaiwa kutuma makontena 13,000 yaliyobeba makombora, roket za kupambana na silaha pamoja na mizinga. Hata hivyo, wachambuzi wa kijeshi wanasema vikosi vya Urusi vitakumbana na changamoto kubwa kuingiza wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenye mstari wa mbele. Mbali na vikwazo vya lugha, jeshi la Korea Kaskazini halina uzoefu wa hivi karibuni wa mapigano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.